Naitwa Dr. Mngereza Mzee Miraji, Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini Zanzibar. Wizara ya Maji, Nishati na Madini imekuwa ikihudhuria hii forum hapa kwa muda wa siku 3, na leo nilikuwa natoa speech hapa kuhusu sekta ya nishati especially kwa Zanzibar, na kwa sababu forum hii inahusu mambo ya uwekezaji, kwa hiyo nilielezea kwa muda wa mwaka mmoja kwa namna gani Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewekeza katika sekta ya nishati. Nimeelezea mradi wa unaodhaminiwa na World Bank ambao utapelekea Zanzibar tutakuwa na megawati 18 za sola ambayo itakuwa ni planti ya kwanza kwa Zanzibar. Vile vile tutakuwa na capacity building, yani kuwajengea uwezo watu wetu wa idara ya nishati, ZECO pamoja na ZURA, na vile vile tutakuwa na transformation au ujenzi wa miundombinu kutoka kaskazini Unguja mpaka kusini wa mara nne ukubwa wake ukilinganisha na sasa hivi, ambayo kazi ya mambo ya manunuzi yamekuwa yakiendelea mpaka sasa hivi. Naam.
Mimi nilikuwa napenda kuuliza, naona huku Tanzania bara wamejikita sana kwa kutumia umeme wa sola, lakini kwa upande wa Zanzibar bado. Sisi serikali ya Zanzibar ina mpango gani kutumia umeme mbadala?
Okay. Ni kweli, lakini kwa upande wa Zanzibar tayari kwa visiwa vya Kokota na Njau kuna 130 kilowatt ambayo ujenzi umeshakamilika sasa hivi na wananchi zaidi ya familia 140 zimekuwa zikifaidika. Na kwa megawati 18 ambazo zitaanzishwa na huu mradi wa World Bank, tunatarajia familia zaidi ya 308,000 zitaweza kufaidika kupata umeme wa kisasa na improvement katika sekta ya nishati. Ulianza Disemba tarehe 21 Disemba 2021 ndio ulianza utekelezaji, na sasa hivi tayari wajenzi na wakandarasi wanaendelea na kazi kwa Zanzibar. Lakini kwa huu wa Kokota and Njau tayari yani wananchi washaanza kupata umeme.